Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi Julai mwaka 2024, awamu ya 16 bora ya makala ya 17 ya kombe la Euro inakamilika hii leo kukiwa na mechi mbili ambazo zimesalia. Saa 1 usiku saa za Afrika ya Mashariki, timu ya taifa ya Romania itakabana koo na Uholanzi katika uwanja wa Allianz Arena jijini Munich nchini Ujerumani. Alafu saa 4 usiku Austria itagaragazana na Uturuki katika uwanja wa Red Bull Arena Leipzig. Kufikia sasa mechi tatu za robo fainali zimeshajulikana. Siku ya Ijumaa tarehe 5 pata chimbika, kutakuwa na mechi mbili za kukata na shoka kuanzia saa 1 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Uhispania itachuana na wenyeji Ujerumani. Kumbuka timu zote hizi mbili ndizo zinashikilia historia ya kunyakua ubingwa wa Euro mara nyingi zaidi, kila mmoja akiwa ameshinda mara tatu. Kisha saa 4 mabingwa mwaka 2016 Ureno, baada ya kuandikisha ushindi 3-0 kupitia mikwaju ya penalti hiyo jana, mechi ambayo iliisha sare ya 0-0, huku kipa wa FC Porto Diogo Costa akipangua mikwaju mitatu ya penalti kuandikisha historia kuwa kipa wa kwanza kufanya hivyo katika historia ya Euro. Ureno iliibandua Slovenia kumaanisha kwamba itakabana koo na mabingwa mara mbili Ufaransa. Ufaransa nao kwa upande wao waliilaza Ubelgiji bao 1 komboa ufe, bao la pekee likifungwa na mshambuliaji Randal Kolo Muani. Kylian Mbappe dhidi ya mchezaji ambaye amekuwa kielelezo kwake kwa miaka mingi tangu utotoni mwake, Cristiano Ronaldo. Kumbuka Ronaldo amedokeza kwamba hii itakuwa mara yake ya mwisho kuiwakilisha timu ya taifa ya Ureno katika dimba la Euro. Jumamosi tarehe 6 pia kutakuwa na mechi mbili za robo fainali ambapo Waingereza watagaragazana na Uswizi saa 1, kisha mechi ya saa 4 itajulikana baada ya mechi mbili za leo kukamilika. Winga wa England Anthony Gordon ameeleza nia yake ya kutaka kujiunga na klabu ya Liverpool. The Reds ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikimmezea mate hasa baada ya taarifa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wangeachiliwa kuondoka St James Park, huku thamani yake ikiwa zaidi ya pauni milioni 50. Inasemekana kwamba kuna klabu katika ligi kuu ya soka nchini Saudia ambayo inakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Paraguay Miguel Almiron aliye na umri wa miaka 30 kutoka Newcastle United. Hata hivyo, Magpies wamedinda kumwachilia mshambuliaji wa Uswedi Alexander Isak wakiwa na nia kumzuia kusalia katika uwanja wa St James Park msimu ujao. Isak amekuwa akimezewa mate na timu mbalimbali ikiwemo Arsenal pamoja na Chelsea. Manchester United wamemkabidhi mlinzi wa Uholanzi Matthijs de Ligt mkataba wa miaka 5 Old Trafford, wakiwa wanakamilisha mazungumzo ili kumsajili kutoka Bayern Munich. Vilevile Red Devils bado wanaimani kwamba watafanikiwa kuishawishi klabu ya Everton kumwachilia mlinzi wa England Jarrad Branthwaite kujiunga nao. Baada ya vuta ni kuvute ya miezi kadhaa, hatimaye Dan Ashworth amejiunga na Manchester United kama mkurugenzi wa michezo kutoka Newcastle United. Red Devils wanatarajiwa kuilipa Magpies takriban euro milioni 10. Arsenal imeanzisha mikakati ya kufanya rasmi usajili wa kipa wa Hispania David Raya kwa takriban pauni milioni 27 kutoka klabu ya Brentford. Raya aliye na umri wa miaka 28 alikuwa nguzo muhimu kwa wanabunduki msimu uliopita akicheza mechi 41 na kuweka clean sheets 20 ikiwemo clean sheets 16 katika ligi kuu ya soka nchini England ambapo alishinda glavu ya dhahabu. Chelsea imeonyesha nia ya kutaka kumsajili winga wa Uhispania Nico Williams umri wa miaka 21 kutoka klabu ya Athletic Bilbao nchini Uhispania, ingawa mchezaji mwenyewe ameeleza kwamba nia yake ni kujiunga na klabu ya Barcelona. Kumbuka The Blues tayari wamekamilisha usajili wa kinda wa Uhispania mshambuliaji Maguire umri wa miaka 18 kwa euro milioni 6 kutoka Barca, na vilevile wanakamilisha usajili wa kiungo wa England umri wa miaka 25 Kiernan Dewsbury Hall kwa pauni milioni 30 kutoka Leicester City. Tottenham Hotspur wamekamilisha usajili wa kinda wa England Archie Gray aliye na umri wa miaka 18 kwa takriban pauni milioni 40 kutoka Leeds United. Manchester City inakamilisha usajili wa Savio Moreira de Oliveira Winga wa Brazil anayefahamika pia kama Savinho kutoka klabu ya Troyes nchini Ufaransa. Baada ya kumsajili kiungo wa Brazil Douglas Luiz kutoka Aston Villa, vigogo wa Italia Juventus wanatarajiwa kukamilisha usajili wa kiungo wa Ufaransa Khephren Thuram, umri wa miaka 23, kutoka klabu ya Nice nchini Ufaransa. AC Milan pamoja na Liverpool wanammezea mate kiungo wa Ufaransa Adrien Rabiot, umri wa miaka 29, ambaye mkataba wake unakamilika katika klabu ya Juventus. Winga wa Ivory Coast Wilfried Zaha aliye na umri wa miaka 31 yuko tayari kuondoka Galatasaray nchini Uturuki na kurejea katika ligi kuu ya soka nchini England. Zaha anamezewa mate na vilabu kadhaa katika EPL ikiwemo na nyundo West Ham United, Wolverhampton Wanderers pamoja na klabu yake ya zamani Crystal Palace. Na hatimaye Manchester United ni miongoni mwa timu ambazo zimeingia kinyang'anyironi ikiwa na nia ya kumsajili mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen, umri wa miaka 25. Osimhen amekuwa akimezewa mate na timu tofauti barani Ulaya ikiwemo Arsenal, Chelsea pamoja na vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain, lakini hamu yake ni kucheza katika ligi kuu ya soka nchini England msimu ujao, na wiki ijayo anatarajiwa kufanya maamuzi kuhusiana na timu ambayo atajiunga nayo. Mwisho wa makala leo.